Love is blind. Love is blind. Sasa kama wazee wakongwe hivi ndio hii kitu bado wanaona ni tamu. Sasa vijana je? Wa Gen Z je? Gen Z je? Watafanya nini? Wana Gen Z, nyinyi mtafanya nini? Kama mzee mkongwe hivi bado anaficha mjukuu yake kwa kitanda, kwa choo, alala na mjukuu yake. Sasa wa Gen Z watafanya nini? Ndio maana hata mama Kafue mdogo alikuwa anataka kutoa. Umeniaibisha. Kumbe kudanganya ni ngumu hivi. Yaani ushawahi danganya, yani umepatwa red handed, lakini unadanganya na hata wewe umejua unadanganya. Yaani unadanganya ina maana hata yule anakuona, anasema ati, hey, this person is really lying. Lakini unajua kuna kudanganya na mtu aone ni ukweli, lakini hii yako ni open, unadanganya open, yani you are confused. Hapa maybe kuna mambo mawili hapa. Huyu mama Kafue mdogo alitoka kwa cell na bond. Alitoka kwa bond. Na immediately huyu mama akatoka kwa bond, baba Kafue amepata sijui ya pili. Wacha nikwambie before I proceed with that. If you're watching this video for the first time, kindly just subscribe. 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 Just take your time to subscribe. Wakati mama Kafue alitoka usi, baba Kafue, huyu msichana walipatana naye, sio msichana yake, sio girlfriend yake, it's not new girlfriend. Huyu msichana ni mtu anakuanga nayo kila mara. Sasa hapa maybe mambo ni mawili. It's either yule mama alitoka kwa cell anatumia huyu msichana kumaliza huyu mzee. Cause remember huyu mzee, huyu mama, yule mama Kafue alitoka jela au nini cell, haja yake sio huyu mama. Haja yake ni amalize huyu mzee na atammaliza. Because the moment huyu mzee amependa wanawake hivi, hao wanawake ndio watammaliza. This is what will happen. Either atawekewe dawa. Ya pili, hao wasichana wadogo wadogo na wewe mzee mkonde utawekewa na race hadi faint na ukufe na munyoka na wachuke mali zako zote. Kama uko na pesa atachukua zote aende naye. Mmeshaona wengi wanakufa. Sasa mzee, wewe, mimi kama naweza, mimi najua uko tu na tamaa. Na we ni kitombi na we ni malaya. Sasa wewe ungefanya hivi. Can you just relax with these two women? Because I know mama Kafue mdogo naye hata kukuacha, heri huyu mkubwa ako na roho ya utu. Lakini yule mdogo atakumaliza. Upende usipende atakumaliza. Siwezi kukudanganya. Unajua huyu mama mkubwa huyu ana sympathy kabisa, hata nakuhurumia. Lakini yule mdogo atakumaliza upende usipende. Unachukua kiatu ambayo is not even fitting that woman, unasema ni yake. Alafu to make it so much dangerous. Now you are against Senior Dave. You are against Senior Dave. Na Senior Dave yeye ndiye aliyekusaidia. Eh? Yeye ndiye amekusaidia kutafuta huyu bibi yako. Si akataa bibi yako ulipenda. Lakini maybe it may be a setup umewekewa. Wewe kuua wewe ni rahisi sana. Ile tamu na unasikia tamu unaona uko Jerusalem kumbe uko Kenya. Hiyo ndio tamu unakufa. Hiyo wakati ukakuwa umelala kwa huyo mwanamke sasa unasikia uko Egypt, wewe unasikia uko dunia yako, uko nchi yako, yani wewe unasikia tamu uko nchi yako. Hiyo time ndio unakufa. Na utakufa. Maana wewe ni mzee ambao hujiheshimu, umetuaibisha kama sisi wa fans.
Wa Dave. Na Dave, nimependa ile Mungu ambaye anakutumianga hadi umeingia kwa simu ya huyo mzee. Sijui ni simu yake, I don't know. Umeingia hadi kwa simu yake. Ile kitu imekutuma kwa hiyo simu imetusaidia sana. Huyu msichana sio mbaya. Mwenye mbaya hapa ni huyu mzee. How can you take a girl? Eh? Msichana mdogo unapeleka kwa nyumba yako na umejua ya kwamba uko na mke kwa hiyo nyumba. Hiyo nimekemea. Mimi sipendi kitu kama hizo. Sasa wewe mzee, kama hiyo ni setup ujue utakufa. Kama sio setup ujue mama Kafue yuko nje. Utajua haujui. Because you can't waste this in debt time like that. Sasa unadanganya hata madanganyifu nyingine watu wanasema, mtu anasema tu this wow, huyo ana behave aje, anadanganya aje? Wewe unadanganya bwana. Wacha kudanganya hivyo. Umeniaibisha. Na wewe siku zako naona ziko motoni, chuma chako iko motoni. Naona wewe ukienda. Wewe umeenda. Wewe umeenda my friend. Siwezi kukudanganya. Sasa hizo unadhani huyo mama ajui hata kama mtu mwenda wazimu kiasi gani, anaweza kosa hata kujua kiatu yake? Hapana, hapo mzee, hapo umetuaibisha bwana. Senior Dave, congratulations.